Social kama hiyo mada yenye umeleta number one, na hiyo mada ndio nitaanza nayo ya kwamba umeuliza kijana akitaka kuoa anafaa kuangalia nini na nini na nini. Mr. Speaker, kuna tu kitu baba yangu alinifundisha, kuna tu kitu baba yangu alinifundisha na alinifundisha na akakufa. Kwa hivyo hiyo kitu mimi pia nataka nisaidie nao vijana ambaye wajaoa hapa, ama mtu mwenye maybe ameoa na anaona hii mafundisho inaweza msaidia, Mr. Speaker. Point number one. Point number one. Usiwahi oa bibi mrembo ukisema wacha nioe huyu mrembo kabisa ndio nywele sasa ikuja kwangu anipigange kifua aseme wewe ndio mwanaume. Hiyo si reason ya kuoa. Reason number two, usiwahi oa msichana juu umezaa na yeye. Ati unaona umezaa na yeye, sasa unamuonea huruma. Ati wacha tu nimuoe juu nimezaa na yeye. Wewe unamuonea huruma na yeye hata kuonea huruma. Reason number three, Mr. Speaker, usiwahi oa juu ya pressure. Ati wewe ni mkubwa firstborn kwa nyumba yenu, alafu unaoa unatafuta tu msichana bora bora msichana. Ati juu unaona ndugu yako lastborn ashaoa na wewe bado.
Ati huyu jamani mkubwa ni akili fupi.
Hizo si reason za kuoa. Hiyo tu ndio kitu naweza sema, lakini kwa hiyo upande wa ndoa, Mr. Speaker, mimi najua life ni nini? Life ni mtu venye amejipanga. Kwa hivyo mambo ya ndoa hufai kufundisha mtu venye anaishi na bibi yake. Na mimi nataka kuambia kijana mambo ya mwisho. Kama huwa unaoshea bibi yako vyombo na mnaishi kwa amani, fanya hivyo.
Kana yeye.
Kama huwa unaosha nguo ndiyo bibi ya kufurahishe, kaa na yeye hivyo. Hapa kwa bunge mtu asikudanganyi. Hapa kuna wanaume wakitoka hapa amebeba unga nusu hapa na amebeba sukuma kwa mkono anapelekea bibi, na bibi amefurahia, anapika na wanakula. Wacha huyo mtu aishi na bibi yake hivyo. Kuna mtu mwingine akipata pesa anapea bibi yake aenda afanye shopping. Kama unafanya hivyo na mnaishi kwa amani, fanya hivyo. Hakuna mtu ako na experience ya ndoa. Hata Uhuru Kenyatta Muigai bibi alimwacha. Wewe ni nani? Kwa hivyo narudi kwa mada, narudi kwa mada.